Nilipanga sijapeleka sherehe kwa sababu ya kukata miti. Kwa sababu yako wewe uliokuwa unielewi. Wewe dini umejua lini Side? Muozeshe dada yako basi. Mimi dada yangu sio kwa sababu nibaki naye mwenyewe. Tutakaa wenyewe mbali na nguo zetu, sio wewe. Alafu umesikia nikwambie kitu? Sawa.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie.
Kaka vipi? Kaka vipi? Kaka.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya. Shamba la Kibuyu, no no. Shamba la Kibuyu, ukijichanganya utaona. Shamba la Kibuyu, ukikojoa ni noma eh.
Kina nani hao? Watasiojulikana. Kina nani hao? Watasiojulikana.
Maugomvi kila siku jamani eh.
Nyampili, usione kama nimekaa kimya ukahisi kwamba nimeridhia hii ndoa.
Be mkuu,
Hapana, sikuridhia na sitaweza kukubali binti yangu mimi aolewe na yule kijana, isipokuwa mimi nina mipango yangu ambayo nimeipanga, sio? Unaelewa
una mipango gani mkuu?
mpango ambao nimepanga? Siku ya hiyo ndoa lazima nitoe kafara.
Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole.
Sasa ndugu yangu, wewe umeniteka. Alafu sijajua sababu mimi ya kuniteka. Mimi sina ukorofi na mtu yoyote hapa kijijini. Shida nini mpaka mimi niteka wewe?
Tulia, wewe unasumbua sumbua. Dada yako anataka kuolewa, afu unasumbua. Nimekuweka ndani mpaka dada yako anapoolewa.
Sasa kama kuolewa ndugu yangu, si vitu vya makubaliano. Yeye amekubali, mimi sijakubali, na mimi ndo kaka yake. Sasa uone kama unadhalilisha kitu rafiki yangu?
Tulia, kwani unaolewa wewe?
Kafara?
Ndiyo, na tena kafara yenyewe sio ya mtu mmoja. Watu wote watahudhuria katika hii shughuli, lazima damu imwagike.
Sawa mkuu, tupo pamoja.
Basi sawa.
Machawi kibao mpaka unaogopa.
Lazima dada yako aolewe.
Alafu hiyo sauti yako mbona mimi naijua? Wewe ni mwanakijiji mwenzangu. Wewe si kinyonga wewe.
Umepotea, mimi sio kinyoka. Mimi ni nyoka ya kijani. Tulia.
Tunaingia kichaka gani? Tuingie kichaka kile pale kirefu kidogo watu hatuonioni, au tuingie pale kifupi fupi? Na umekuja na nguo ya kutandikia chini ambapo tunapofanya mambo yetu, vijiti visinitoboe toboe kwenye humu nani humu kitabu shake shake hivi. Umekuja navyo?
Hivyo unahisi kilichonileta hapa ni kuingia vichakani?
Mimi ulivyonipigia ulivyoniambia tu tukutane pale, nikaamini kabisa tunaenda mbali na nguo zetu, kwa sababu ni mpenzi wangu wewe unajua kabisa. Mimi nina ngunga au sio bwana? Na upiru.
Mimi hicho kitu hakijanileta hapa. Kilichonileta wewe, kwa nini hutaki kumwozesha mdogo wako?
Unajua ushanitoa kwenye mchezo wewe. Sasa mdogo wangu anakuhusu nini? Tunaacha kwanga mambo yetu bosi, tumelima lima, tumepata mazao, tufikirie mimba sasa tu, nani tukaenda tunafanya mapenzi. Sasa hata unaenda kufikiria mambo ya mdogo wangu anakuhusu nini?
Sio tabia mzuri. Yule umri umeshafika, inapaswa awe na familia yake. Wewe kwa nini mkatalia katalia nyumbani?
Hata kama hujasogea, mdogo wangu mimi simuozeshi, sawa? Na ningemwozesha na mtu yeyote, lakini sio chumvi nyingi, sitaki kumuozesha naye.
Ule umri unaenda, umri unazidi kwenda, inapaswa aolewe. Wewe unachomkatalia katalia nini? Unataka kumtumia wewe au?
Mimi nataka nimtumie mimi Mr. Mtu mwingine aje kumuoa dadangu, lakini sio chumvi nyingi, sitaki kumuozesha naye.
Umri unasogea, wale wameshapendana wao, kwa nini ukatae?
Hata kama singependana mimi siozeshi. Mimi si ndo kaka mtu, siozeshi. Na wewe acha kufuatilia fuatilia mambo ya watu. Fuatilia ya kwako sasa hivi umri unaenda upate mimba uzae. Mbae kubwa vipi?
Mtu lenyewe libishi, hataki hata kusikia.
Mimi sio bishi, labda nikuleke, mimi sio bishi tu mwenzako. Mimi sio bishi tu. Mimi jeuri, mimi kiburi.
Mruhusu aolewe.
Nisikize nikwambia kitu basi. Unanielewa wewe? Nikwambia kitu. Ah, simruhusu sasa. Punguza shobo mbwa wewe.
Mtu mwenyewe hata elewi unachomwambia, sijui ukoje.
Yaani nasikia sio kuelewa tu. Mimi sielewi kabisa. Yaani ndo niko hivyo mwezi hata shuleni mwalimu ananiambia wewe uelewe kabisa. Nimekufundisha imla sasa hivi umekosa. Sielewi.
Ovyo.
He? Moja, mbili. Mimi ovyo kweli sasa nikuelekeze kabisa. Mimi ovyo. Sio ovyo kidogo. Mimi sio ovyo kidogo. Mbwa. Ovyo kweli. Sawa kama nyoka kijani, lakini sauti yako sio ngeni kwa sababu naamini wewe ni kinyonga, tumecheza wote udogoni, tulikuwa tunaoga mabwawani huko.
Tulia wewe. Muona wapi kinyonga na kabwani?
Ah, si unaona unavyojichanganya eh? Haya baba.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya. Shamba la Kibuyu, no no. Shamba la Kibuyu, ukijichanganya utaona. Shamba la Kibuyu, ukikojoa ni noma eh.
Kaka, umekuja lini wewe hapa nyumbani mpaka ifike hatua ukaanze kupigana na watu hapa kijijini? Na kama kuna mtu alikuwa amekukosea, kwa nini usingekuja kuongea na mimi? Hivi unajua uliyempiga ni nani? Sasa ona, uliyempiga ni kaka wa bibi harusi, na umeenda kule umefukuzwa. Unadhani pana ndoa kweli tena hapo?
Mimi hajanikosea, ila alikosea mimea. Unajua mimea nayo ina sauti ya kimoyomoyo. Unapoikosea inazungumza, why did you not sometimes unanikojolea hapo. Mimi alikuwa anakojoa kwenye shamba, lakini wakati anajisaidia katika hilo shamba, ukizingatia mimi mwenyewe nishawahi kufanyaga jambo kama hilo, nikayayushwa, nikaenda kwa yule mzee nikasema why huyu anajisaidia hapa akiyayushwa, japokuwa sio shamba la yule mzee, lakini kuna wazee wengine hapa hawasifiki, lakini wao wamo. Anaweza akayayuka kijana wa watu, ndio maana nikamtuliza na konde, akasema wewe, nikamkunja, kuna sehemu nikamminya hiyo, akaangalia akasema wewe nitakuminya kwa nitakuua. Mwisho wa siku pale ndo akaambia wewe nitakutafuta tena nini, nimeondoka. Lakini sasa nafika nyumbani kwake ndo kanikataa kama hivyo. Ila napenda kuambia kitu kimoja, yule kijana na ni muuni kama mimi, nitazungumza naye kila kitu kitakwenda kuwa fresh. Yule binti nimemuelewa, siwezi kumwacha, nampenda kinyama.
Alafu isitoshe shemeji, mimi sio muongeaji sana, maana najua mkubwa huwa hapangwi. Ila nataka nikwambie kitu kimoja shemeji, mwenendo unaofanya katika kijiji hichi hauendani kabisa na wanakijiji wanaofanya hapa. Mimi nikuombe tu, kaa utulie. Kama unamhitaji kweli mwanamke, matendo nayo unayotenda hautoweza kupata mwanamke kwenye kijiji hichi.
Sawa.
Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao. Sebo sewe kikaragosi. Say no, say no. Oh yeah. Ooh.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am, shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya shamba la Kibuyu, no, no, shamba la Kibuyu, ukijichanganya utaona shamba la Kibuyu, ukikojoa ni noma eh.